Idara ya upelelezi wa jinai DCI imezindua nambari ambayo waathiriwa au mashahidi wa uhalifu au dhulma wanaweza kuripoti visa hivyo bila kuogopa kuwa watajulikana na waliotekeleza uhalifu huo.
Huduma hiyo itakuwa bila malipo na itawezesha kuwalinda wanaotoa taarifa wasijulikane, kwani hata afisa anayepokea simu hatoweza kuona nambari ya simu ya anayepiga.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, huduma hiyo ina uwezo wa kupokea simu 100 kwa mpigo.
Baada ya miezi kadhaa ya mafunzo, maafisa wa kitengo cha DCI waliotwikwa jukumu la kupokea malalamishi wako tayari kupokea simu kutoka kwa raia. Nambari hii iliyozinduliwa ni 0800 722 203, 0800 722 203. Haiwezi ikadukuliwa wala kusikizwa na yeyote isipokuwa afisa anayepokea malalamishi yako.
Fichua kwetu, and we are going to receive the information and we are assured of our immediate action the moment it is verified and assessed. It has actionable intelligence from the extraction of the information we would have given to us.
Kulingana na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti, nambari hiyo chini ya uangalizi wa maafisa wake kwa zamu ya saa 24 ina uwezo wa kupokea simu 100 kwa mpigo.
Members of the public are encouraged to give information particularly on crimes such as gender-based violence, female genital mutilation, which is rampant in quite parts of other areas of the country, early child marriages, forced child marriage, sexual exploitation of children.
Laini hii ilizinduliwa kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza. Waziri wa masuala ya bara Afrika James Duddridge akiashiria imani kuwa itachangia pakubwa kupunguza uhalifu.
Now, we've seen similar hotlines deliver significant success in the UK and elsewhere, and we hope this initiative will succeed in Kenya, not just stopping crime, but dissuading perpetrators from crime, of committing crime, because they know people are likely to report on them and they're likely to be caught.
Kituo hiki cha simu tayari kimeanza kufanya kazi huku Wakenya waki simu bila malipo kutoa taarifa kwa maafisa wa upelelezi. Taarifa zao zitaandikwa na kutumika kama ushahidi mahakamani bila ya kutaja aliyeitoa. Mchakato huu ukitarajiwa kukabiliana na wahalifu walio na mazoea ya kuwatisha waasiriwa wao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.